الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: الأصل الثالث الحذر من البدع والمبتدعين. Msingi wa tatu katika misingi ya manhaji nubuwa ni kutahadhari na uzushi na wazushi. Kutahadhari na uzushi, vile vile kutahadhari na wazushi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: iyyakum wa muhdathati al-umur fa innaha dhalalah. Tahadharini na mambo yenye kuzushwa, kwani mambo hayo ni upotevu. Faman adraka dhalika minkum fa'alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, mwenye kudiriki wakati huo wa mambo yenye kuzushwa katika nyinyi, basi ajilazimishe kutekeleza sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa. Adhu alaiha bin nawajid, zikamateni ziumeni sunna hizo kwa magego. Qala ar-raddu ala al-mukhalif wat-tahdhiru min ahli al-bid'a min usuli ahli sunna, kumrudi mukhalif, kumjibu mukhalif mwenye kukhalif, na kutahadharisha na hao watu wa bid'a ni katika misingi ya ahlus sunna. Ni katika misingi ya ahlus sunna kuelezewa makosa ya yoyote mwenye kukhalifu, pia na kuwatahadharisha watu na watu wa bid'a. Hii ni katika misingi ya ahlus sunna. Qala Sheikhul Islam rahimahullah: wa mithlu a'immati al-bid'a min ahli al-maqalat al-mukhalifa lilkitabi was-sunna au al-ibadat al-mukhalifati lilkitabi was-sunna fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema na ni mfano wa viongozi wa uzushi katika watu wa maneno ambayo yanakhalif Qur'ani na hadithi, au ibada ambazo zinakhalif Qur'ani na hadithi, fa inna bayana halihim, kuweka wazi hali yao, hali zao, wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin, na kuwatahadharisha umma na watu hao ni wajib, ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Lazima watu watahadharishwe na bid'a, lazima watu watahadharishwe na wale wazushi, watu wa bid'a wanaozusha mambo, wakatia mambo ambayo si ibada, wakatia maneno ambayo yanapinga Qur'ani na Sunna. Lazima kubainisha hali zao na kuwatahadharisha umma na watu hao. Hili ni jambo la lazima. Waislamu wamesifiwa kwa sababu wanaamrishana mema na kukatazana maovu, hasa ikiwa watu wanasema maneno ya ovyo ambayo hayamo katika dini, wanafanya vitendo ambavyo havimo katika dini, kwamba watu wanyamaziwe tu, kwamba msiwaambie bwana, msifanye raddi bwana, nyinyi elezeni tu mambo ya ibada. Hapana, Uislamu sio huo. Uislamu sio huo. Waislamu wamesifiwa katika Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Huu ni umma bora ulioletwa kwa watu kwa sababu hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Si kwamba watu waachiliwe tu wanaposema maneno yao wakaingiza katika dini mambo ya uzushi, watu wengine wanyamaze tu ili kusitokea mfarakano. Hapana, wao ndio wanaofarikisha watu. Hao wanaoleta uzushi ndio wanaoleta furqa baina ya Waislamu, kutia mambo ambayo Mtume hajayafundisha. Hiyo ndiyo furqa wanaoifanya. Kwa hii ni katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lazima warudiwe hawa mukhalifin, lazima wa umma utahadharishwe na watu hao ambao ni wachafuzi wa Uislamu. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu Ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'a. Mpaka aliulizwa Alimamu Ahmad ibn Hanbal, mtu anafunga na anasali anakaa itikafu, je, huyo unampenda sana au yule anayewazungumzia watu wa bid'a ndiyo unayempenda sana? Faqala Alimamu Ahmad akajibu, idha sama wa salla wa i'takafa fa innama huwa linafsihi. Mtu akifunga, akisali, akikaa itikafu, hayo yote ni kwa ajili ya nafsi yake. Manufaa yake ni kwa nafsi yake peke yake, mtu akifanya ibada hizo za saumu na sala na itikafu. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin, lakini akiwazungumza watu wa bid'a, hilo ni kwa ajili ya Waislamu wote, anawatahadharisha Waislamu wote na hao watu wa bid'a. Hadha afdalu, huyu ni bora zaidi huyu, kwa sababu manufaa ya kuwasema watu wa bid'a yanawanufaisha Waislamu wengi. Kwa hiyo huyu ni bora kuliko yule anayesali akafunga akakaa itikafu alafu kimya, hazungumzi watu wa bid'a wala hatahadharishi watu wa bid'a, hatahadharishi watu na bid'a uzushi, yuko kimya. Yeye amesoma, ana ilmu, lakini kimya, hafanyi da'wa hii. Hapana, huyu manufaa yake ni kwa nafsi yake, lakini yule anayewazungumza watu wa bid'a akawatahadharisha watu na uzushi na wazushi, huyu ni bora zaidi. Qala fabayyana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim min jinsi aljihadi fi sabilillah, akabainisha kwamba manufaa ya huyu yanawaenea Waislamu katika dini yao ni katika jinsi ya jihad fi sabilillah. Hiyo ni katika jinsi ya jihadi fi sabilillah, kwamba huyu dai anawanufaisha Waislamu kwa kuwatahadharisha na uzushi na wazushi. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shari'atihi wa daf'u baghi haula'i wa udwanihim ala dhalik wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin, kwa sababu kuitaharisha na kuisafisha dini, njia ya Allah na dini yake na njia yake hii na sheria yake, na kuzuia dhulma za hawa na uadui wao kwa hilo, hii ni wajib ala alkifaya kwa itifaki ya Waislamu, ni wajibu ala alkifaya, ni fardhi kifaya kwa itifaki ya Waislamu. Kama kuna watu wanafanya jambo hilo la kuwatahadharisha umma na wazushi na uzushi, basi hilo ni lazima wapatikane japo watu kidogo duat ambao wanawatahadharisha watu na uzushi na wazushi. Isiwe mji mzima watu wamekaa kimya, hakuna dawa hii. Hapo sasa mji mzima utapata madhambi. Watu wanajua sunna lakini wamekaa kimya, hawahadharishi, hawakatazi bid'a wala hawatahadharishi watu na bid'a, wamekaa kimya, hapo wote watapata madhambi. Lakini wakipatikana baadhi tu wakitahadharisha watu, watu wengine hawana madhambi, ndiyo wajibu na ala alkifaya. Qala walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haula'i lafasada ad-din, lau si Allah kuwasimamisha hao baadhi ya watu kwa ajili ya kuzuia madhara ya hawa wazushi, la fasada ad-din, dini ingeharibika. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haula'i la fasada ad-din, lau si Allah subhanahu wa ta'ala kuwasimamisha baadhi ya duat kwa ajili ya kuzuia madhara ya hawa, la fasada din, dini ingeharibika. Wa kana fasaduhu a'dhama min fasadi istilai al-aduwi min ahli al-harbi, ingekuwa ufisadi wa dini, kufisidika dini ingekuwa ni kubwa zaidi kuliko ufisadi wa maadui kuwatawala, kuliko utawala wa maadui min ahli alharbi, katika watu wa harbi wanaopiga vita Uislamu. Ingekuwa ufisadi huo wa kuharibika dini ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kutawaliwa na maadui makafiri katika nchi. Ufisadi wao ni mdogo, lakini ufisadi wa hawa wanaoharibu dini, hawa dini ikaharibika Ikawa sasa kila msikiti watu wacheza zefe tu, kila msikiti wapigwa maulidi, dini imeharibika hapo. Kila mtaa, kila msikiti, mji mzima huo ni dufu tu misikitini, kuna dini tena hapo? Nasema fa inna haulai idha stawla, hawa makafiri ndio ahlul harbi wanaopiga vita Uislamu, hawa wakitawala, lam yufsidu alquluba, hawaharibu nyoyo za watu, wama fiha min ad-din, na yaliyomo ndani yake katika dini, illa tabaan, isipokuwa kwa kufuatia tu. Lakini wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtidaa, ama hao watu wa bid'a wao wanaharibu nyoyo mwanzo. Nyoyo zinaharibika, itikadi zinabadilika, watu wanakuwa hawana itikadi tena za aqida sahiha, za manhaj sahihi, nyoyo zinafisidika, na zikiharibika nyoyo ndiyo kwisha tena, hakuna dini tena. Innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, nyoyo zikiwa pofu ndio basi tena hakuna tena dini hapo, inakuwa mtu haelewi haki, haangalii haki wala hasikii haki, tayari moyo wake umeharibika. Kwa hiyo hawa wanaharibu nyoyo, hawa wazushi wanaharibu nyoyo za watu kwa kubadilisha itikadi zao na kubadilisha dini yao. Lakini maadui wa Uislamu makafiri hao wanabadilisha fakat, hawabadilishi nyoyo. Lam yufsidu alquluba, hawaharibu nyoyo. Dini ya mtu inabaki pale pale, mtu anafanya ibada zake, wao wana mambo yao ya kidunia, lakini hawa wanaharibu nyoyo kwa ajili ya akhira ya mtu. Kwa hiyo kufanya dawa kwa hawa maduati, baadhi ya maduati ni bora kuliko watu kufanya ibada tu wakanyamaziana. Na ndio maana Banu Israili walilaaniwa, sio kwa sababu ilikuwa hawaamrishani mema, hawakatazani maovu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mambo ya munkar wanaofanya, hawakatazani. Watu wafanya bid'a, watu wafanya maasi kimya, wale wanaojua kimya, wakalaaniwa. Kwa hiyo umati huu sio hivyo. Mtu akifanya mukhalafa anabainishwa na kutangazwa, jamani, huyu afanya mukhalafa, msimfuate, hadithi hii ni dhaifu, msifanye, hakuna ibada hiyo. Lazima watu wabainishiwe, watahadharishwe. Watu wa bid'a walikuwa wakifanya dawa ya suratu Yasin, suratu Yasini, kuhimiza watu wasome suratu Yasin na nini, mpaka wazee wa zamani wameisoma sura mpaka wameihifadhi. Hakuna hata hadithi moja sahihi inaelezea fadhila za suratu Yasin. Suratul Waqia hivyo hivyo, walikuwa wakifanya dawa ya suratul Waqia, anayesoma suratul Waqia atapata utajiri, wakaita suratul Ghina. Suratul Waqia ikaitwa sura ya utajiri. Watu wa zamani wakaisoma mpaka wengine wakaihifadhi suratul Waqia. Wale wazee wa zamani ukamsimamisha hapa imamu atakusomea suratul Waqia mwanzo mpaka mwisho bila kukosea. Kwa nini imeitwa suratul Ghina? Hakuna hadithi sahihi inayosema hivyo. Sasa hivi wamekuja kwenye suratul Dukhan. Haya, wanaamrisha watu wasome suratul Dukhan, mtu anasamehewa madhambi. Hakuna hadithi hata sahihi. Sasa kwa nini watu wasibainishiwe? Watu waachiliwe tu? La, la, lazima kubainisha. Qala wa qala fil ma'na dhatihi, akasema katika maana dhati yake, mubayyinan ahamma shartin fi raddi ala almukhalifin, hali ya kubainisha sharti muhimu katika kuwarudi hawa mukhalifin wenye kukhalifu Qur'ani na Sunna. Qala wa idha kana ar-rajulu mubtadi'an yad'u ila aqaida tukhalifu al-kitaba was-sunna wa yukhafu an yudalla an-nasu bidhalik bayyana amrahu linnas liyattaqu dhalalahu wa ya'lamu halahu. Akiwa mtu ni mzushi na analingania itikadi ambazo zina khalif Qur'ani na Sunna, akiwa mtu ni mzushi, yad'u ila aqaida Tukhalifu alkitaba was sunna, anilingania itikadi ambazo zina khalifu na kupinga Qur'ani na Sunna. Wa yukhafu an yudalla an-nasu bidhalik, na inaogopewa watu kupotezwa na mzushi huyo. Bayana amrahu linnas, mtu anatakiwa abainishe jambo lake kwa watu, liyattaqu dhalalahu, ili watu waogope upotevu wake, asije akawapoteza. Wayalamu halahu, na wajue hali yake. Abainishwe mpaka kwa jina, Abainishwe yule mzushi mpaka kwa jina, jamani, mtu fulani imamu wa msikiti kadhaa, msimfuate wala msisikilize maneno yake. Ndiyo maana bayana asi liyattaqu dhalalahu wa ya'lamu halahu. Lakini sasa hivi ukimbainisha mtu tayari enda polisi. Watu wasivyojua dini, Hawajui dini wazushi. Hii ni dini bwana, lazima ubainishwe kama umekosea, ukosolewe, ubainishwe, watu wasikufuate. Lakini ukimtaja mtu hapa, ufiki nyumbani tayari umechukuliwa, walitoa barua wakili bwana, umemkosea heshima, umemvunjia heshima, umemchafulia jina lake. Hapana bwana, hii ni dini. Kama wanajua wala wasingekwenda mahakamani wala polisi, kwa sababu hii ni dini, ndivyo ilivyo. Maulama wa zamani salaf as-salih walikuwa wakibainisha mtu fulani, msisikilize hadithi yake, ahadithu baqiya laysat naqiya fakun biha ala taqiya. Maulama wa hadithi wakimkosoa huyu Baqiya ibn al-Walid, hadithi za huyu Baqiya zikataeni, msimsikilize. Ahadithu Baqiya laysat naqiya, sio safi, ni hadithi dhaifu. Si huyu katajwa, mbona hakwenda polisi wala kwenda wapi huyu Baqiya ibn al-Walid? Lakini hawa hawajui dini, hawajui dini. Qala wa hadha kulluhu yajibu an yakuna ala wajhi an-nushi wa ibtighaa wajhi Allahi ta'ala. Haya yote ni lazima yawe kwa njia ya nasaha na kutaka uso wa Allah mtukufu, la lihawa shakhsi ma'al insan, si kwa hawa za mtu pamoja na mtu. Anabainishiwa na kupewa nasaha, na tulimbainishia tukampa nasaha huyo aliyekwenda mahakamani, tulimuita, bwana umefanya kadha kadha, sivyo hivi, fuata haki, fanya hivi, akakataa. Sasa lazima abainishiwe hapo. Asema mithla an takuna bainahuma adawatun dunyawiya, hii ndiyo hawa za mtu pamoja na mtu mwingine, mfano wa kuwa baina yao kuna uadui wa kidunia, au tahasudun au hasad au tabaghudun au kuchukiana, au tanazuun ala riasa, au kuteta kwa ajili ya ukubwa. Fayatakallama bimasawihi, kwa hiyo mtu anazungumza mabaya yake, mudhhiran linnushi, hali ya kudhihirisha nasaha, kumbe hataki nasaha huyu. Wa qasduhu fil batin alghadhu min ash-shakhsi, makusudio yao ndani, makusudio yake fil batin ndani, alghadhu min ash-shakhsi ni kumuingilia yule mtu, wastifauhu minhu, na kumtekelezea, kubainishia madhara yake. Fahadha min amali shaitani, hii ni katika amali za mashaitani. Sasa kwamba mtu haendi akampa nasaha kwanza yule mukhalif, mtu aliyekhalif Quran na Sunna anapewa nasaha, akikataa hapo sasa ndio anabainishwa na kutahadharishwa watu na mtu yule. Lakini si kwamba mtu anambainishia makosa kwa sababu ya hawa ya nafsi au wana uadui wa kidunia au tahasud. Waqala Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah fi bayani alamati ahli sunna. Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah katika kuelezea alama za watu wa sunna anasema, wayubghidhuna ahla al-bid'a alladhina ahdathu fi ad-dini ma laysa minhu. Watu wa sunna wanawachukia watu wa uzushi ambao wanazusha katika dini mambo ambayo hayamo. Wala yuhibbunahum, wala hawawapendi, wala yashabunahum, wala hawasuhubiani nao, wala yasmauna kalamahum, wala hawasikilizi maneno yao, wala yujalisunahum, wala hawakai nao, wala yujadilunahum fi ddin, wala hawafanyiani mujadala katika dini, wala yunadhirunahum, wala hawafanyi munadhara kama mujadala. Wayarauna sauna adhanihim an samai abatilihim, na wanaona kulinda masikio yao na kusikiliza batili zao, Allati idha marrat bil adhani, ambazo batili zao ambazo zikipitia masikio, waqarrat fil qulubi, na zikatulizana katika nyoyo, dharrat, hudhuru. Hizo batili zao zikipenya katika masikio na zikatulizana katika nyoyo za watu, batili hizo dharrat, hudhuru. Wajarrat ilaiha min alwasawisi walkhatarati alfasida ma jarrat, na batili hizo huziletea nyoyo wasiwasi na hatari fisadi ambazo zinaletwa na hizo batili zao. Hii ndiyo misingi ya Ahlusunna wal Jamaa, kutosikiliza batili zao. Watu wa sunna wasisikilize batili zao, wala CD zao, wala mihadhara yao, wala maneno yao yoyote, kwa sababu wana shubha nyingi. Batili zao zina shubha, zinaweza zikapenya katika masikio zikatulizana katika nyoyo, halafu zikabadilisha moyo wa mtu na itikadi ya mtu. Kwa ni kutosikiliza maneno yao na kutosikiliza mihadhara yao na kila kitu chao kutosikiliza. Hii ni katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa. وفيه أنزل الله عز وجل قوله وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Ukiwaona wale ambao wanaingilia katika aya zetu na kukhalifu aya zetu, fa'arid anhum, waondokee, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine, wasizungumze mambo yao ya uzushi. Wadhakara rahimahullah mattafaqa alayhi ahlu sunnati min dhalik, akataja Uthman as-Sabuni rahimahullah ambayo wamewafikiana ahlu sunna katika hayo. Faqala wattafaqu ala alqawli biqahri ahli albid'a wa idhlalihim wa ikhzaihim wa ib'adihim wa iqsaihim wattaba'udi minhum wa min musahabatihim wa muasharatihim wattaqarrubi ila Allah azza wa jalla bimujanabatihim wa muhajaratihim. Haya ndiyo ambayo wamewafikiana Ahlus Sunna, wakawafikiana kauli ya qahri ahli albid'a, kuwaghilibu hawa watu wa uzushi na kuwadhalilisha na kuwafedhehesha, na waibadihim wa iqsaihim, na kuwaweka mbali, wattabaudi minhum, na kuwa mbali nao, wa min musahabatihim, na kuwa mbali na kusuhubiana nao, wa muasharatihim, na kutengamana nao, wataqarrubi ila Allah azza wa jalla, na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, bimujanabatihim, kwa kujiepusha nao, wa muhajaratihim, na kuwagura. Ataqarrub ila Allah azza wa jalla bimujanabatihim wa muhajaratihim, ni katika ibada kuwagura na kujiepusha na hao watu wa bid'a. Wa shi'aru ahli sunna, alama ya ahli sunna, ittiba'uhum lisalafi salih, ni kuwafuata as-salafu salih. Hii ndiyo alama ya ahli sunna. Wa tarkuhum kulla ma huwa mubtada'un muhdath, na kuacha kwao kila jambo lililozushwa. Ni katika alama ya watu wa sunna ittiba'uhum lisalafi salih, kufuata kwao hao watu wema waliopita na kuacha kila jambo lililozushwa. Qala al-Asbahani rahimahullah, wa 'ala al-mar'i mahabbatu ahli sunna ayya mawdhi'in kanu rajaa mahabbati llahi lahu, ni lazima kwa mtu kuwapenda ahlu sunna. Wa 'ala al-mar'i mahabbatu ahli sunna, na ni lazima kwa mtu kuwapenda ahlu sunna ayya mawdhi'in kanu, mahali popote walipokuwa awapende, rajaa mahabbati llahi lahu, kwa kutarajia mapenzi ya Allah kwake. Kuwapenda ahlu sunna ni katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala naye anakupenda ukiwapenda ahlu sunna. Wa alaihi, na pia ni lazima kwa mtu bughdhu ahli albid'a, kuwachukia watu wa uzushi, ayya mawdhi'in kanu, mahali popote walipo, hatta yakuna mimman ahabba fillah wa abghadha fillah, ili awe ni katika wanaopenda watu kwa ajili ya Allah na kuwachukia wengine kwa ajili ya Allah. Qala walimahabbati ahli sunna alama, na kuna alama ya kuwapenda Hawa ahlu sunna. Kadhalika wali ahli albid'a alama, pia kuna alama ya kuwachukia watu wa uzushi. Alama gani? Qala fa idha ra'aita ar-rajula yadhkuru Malik ibn Anas wa Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri wa Abd ar-Rahman ibn Amr al-Awza'i wa Abd Allah ibn al-Mubarak wa Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i wal a'immata al-mardiyyin bi khairin fa'lam annahu min ahli sunnah. Asema ukimuona mtu anamtaja vizuri ya Imamu Malik ibn Anas na Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri na Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i na Abdullah ibn al-Mubarak na Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i na maimamu wenye kuridhiwa, anawataja kwa kheri, fa'lam annahu min ahli sunna, jua kwamba mtu huyo ni katika watu wa sunna. Kwa hiyo hii ni katika alama za watu wa sunna. Kinyume chake ni katika alama za watu wa bid'a. Ukiona mtu anawachukia hawa maimamu wa sunna, anawachukia hawa, basi hiyo ni katika alama za watu wa bid'a. Kuna mtu anayempenda katika watu wa bid'a, kuna mtu anayempenda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kuna mtu anayempenda Sheikh al-Islam katika watu wa bid'a, kuna mtu anayependa Sheikh Albani. Wote wanawachukia hawa, wanawachukia hawa kwa sababu wanabainisha ule uzushi wao. Kwa hii ni alama yao kubwa watu wa bid'a kuwachukia hao maulama wa sunna. Sasa wanamtaja vizuri alimamu Shafi'i, si ndio? Wanamtaja vizuri al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, wanamtaja vizuri lakini hawamfuati. Wanamtaja vizuri tu lakini kumfuata hawamfuati, wanamkhalifu na kumpinga moja kwa moja. Alimamu Shafi'i alikuwa akiitwa Nasiru Sunna, ndio lakabu yake, Nasiru Sunna, mwenye kunusuru sunna. Je, hawa nusuru sunna watu wa bid'a? La hasha. Alimamu Shafi'i anasema hukmi fi ahli al-kalam an yudrabu biljaridi wa yuhmalu ala al-ibli wa yutafa bihim fil ashair wal qabail wa yuqal hadha jaza'u man taraka al-kitaba was-sunna wa akhadha fil kalam. Asema hukumu yangu mimi kama na hukumu watu wa bid'a hawa wachapwe, wachapwe kwa fimbo za mitende zile, wachapwe halafu wabebwe katika ngamia, wazungushwe katika makabila, wazungushwe huku wachapwa juu ya ngamia, halafu waambiwe haya ndiyo jaza, ndiyo malipo ya wenye kuacha Qur'ani na hadithi, halafu wakafuata bid'a. Sasa mbona hawamfuati katika maneno haya, bado waendelee na bid'a, halafu wasema imamu wao ni Imam Shafi? Sio kweli, sio kweli. Imam Shafi hakuwa mzushi kabisa, alikuwa ni nasiru sunna, ni katika salaf, ni katika salafu wanaofuatwa, hakuwa mzushi. Sasa uzushi huu wameupata wapi? Mbona Imam Shafi hakuwa mzushi? Maimamu wote wanne hawakuwa wazushi, mbona hawa ni wazushi? Imamu wao ni nani? Watakiwa waulizwe na wajibu. Haya, challenge, jibuni nyinyi watu wazushi. Simwanisikia hapa? Ni mnaosikiliza watu wazushi huko nje, simwasikia maneno yangu haya, jibuni. Mwamfuata imamu gani katika maimamu wanne hawa ambao ni salaf? Hawana jibu, hawana. Lakini wanajigamba tu kwa madai kwamba imamu wetu ni Imam Shafi. Wanasoma fiqh Shafi, hiyo fiqh Shafi pia wanaibadilisha badilisha hiyo hiyo fiqh Shafi, wanatia hadithi dhaifu na maudhu. Na Imam Shafi anasemaje? Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhehebu yangu. Hawafuati kauli ya Imam Shafi hii. Wanafanya kunuti misikitini, hii hadithi dhaifu wanafuata, mpaka hadithi munkar na maudhu pia wanazifuata, kinyume na Imam Shafi kabisa. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, Imam Shafi mwenyewe anasema hivyo. Wao wafuasi wake hawamfuati, hawa wazushi, lakini kuna wafuasi wake, wanafunzi wake kina Imam al-Muzani wako katika sunna kabisa na aqida ya Imam Shafi rahimahumullah. Lakini hawa sio kweli kwamba ni wafuasi wa Imam Shafi, sio kweli.
Qala wa idha ra'aita ar-rajula yukhasimu fi dini llah wa yujadilu fi kitabillah fa idha qila lahu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hasbuna kitabullah. Ukimwona mtu anafanya mukhasama na ugomvi katika dini ya Allah, anajadiliana katika dini ya Allah, akiambiwa qala rasulullahi katika kitabu cha Allah, anafanya mujadala katika kitabu cha Allah, akiambiwa qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala hasbuna kitabullah, sisi tosha yetu ni kitabu cha Allah, hatuna haja na hadithi za mtume. Fa'lam annahu sahibu bid'ah. Ukimsikia mtu asema hivyo, ajua kwamba huyo ni mtu wa uzushi, kwamba kitabu cha Allah Qur'ani peke yake bila hadithi, ujue huyo ni mzushi. Wa idha ra'aita ar-rajula idha qila lahu, ukimsikia mtu akiambiwa lima la taktubu al-haditha, kwa nini huandiki hadithi? Yaqulu al-aqlu aula, akili ni aula kuliko hadithi. Fa'lam annahu sahibu bid'a, pia jua kwamba huyo ni mtu wa bid'a. Wa idha ra'aitahu yamdahu al-falsafa wa yamdahu alladhina allafu al-kutuba fiha, ukimwona mtu anasifia falsafa hizi za watu na anawasifu waliotunga vitabu katika maswala haya ya falsafa, fa'lam annahu dhalun, jua kwamba mtu huyo ni mwenye kupotea. Wa idha ra'aita ar-rajula yusammi ahla al-hadithi hashwiyya au mushabbiha au nasiba fa'lam annahu mubtadi'un. Ukimuona mtu anawaita ahlul hadithi hashwiya, watu wasio na maana, watu wanaofananisha sifa za Allah na viumbe, au nasiba waliosimamisha uadui kwa masahaba, fa'lam annahu mubtadi', jua kwamba mtu huyo ni mzushi. Wa idha ra'aita ar-rajula yanfi sifati llah au yushabbihuha bisifati al-makhluqin fa'lam annahu dhalun. Ukimwona mtu anakanusha sifa za Allah au anazifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe, jua kwamba huyo ni dhal, ni mwenye kupotea. Allah hakufanana na sifa zake, hazikufanana na kiumbe chake chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qala ulamau ahli sunna laysa fi dunya mubtadi'un illa waqad nuzi'a halawatu alhadithi min qalbihi. Laysa fi dunya mubtadi'un illa waqad nuzi'a halawatu alhadithi min qalbihi, hakuna duniani mzushi isipokuwa amevuliwa utamu wa hadithi katika moyo wake. Hakuna ile ladha ya hadithi katika moyo wake haipo. Watarku mujalasati ahli albid'a wa muasharatihim sunnah, kuacha kukaa na watu wa uzushi na kutengamana nao, hayo ni mambo ya sunna. Lialla ta'laqa biqulubi du'afai almuslimin ba'dhu bid'atihim, ili zisije zikaganda katika nyoyo za madhaifu wa Waislamu baadhi ya bid'a zao. Kama mtu ni dhaifu katika Uislamu, hajui sunna, akikaa nao zile bid'a zao zinaingia katika nyoyo, halafu zinaganda, inakuwa ni uzito kuzitoa. Wa hatta ya'lama an-nasu annahum ahlu bid'ah, watu wajitenge nao ili watu wajue kwamba hawa ni watu wa bid'a. Walialla takuna mujalasatuhum dhari'atan ila dhuhuri bid'atihim, na ili isiwe ile kukaa nao isiwe ni sababu ya kudhihiri uzushi wao. Maanake watu wa sunna wakikaa na watu wa bid'a itaonekana kwamba kumbe ni sawa tu, kumbe ni sawa tu watu wa bid'a na watu wa sunna, kumbe ni sawa tu sunna na bid'a, ile kukaa nao na kutengamana nao. Lakini ile kutokaa nao ijulikane kwamba hawa kumbe ni watu wa bid'a, watu wanatakiwa wawaepuke. Si sawa sunna na bid'a mbali kwa mbali, watu wa sunna na watu wa bid'a mbali kwa mbali, baina samai wal ardhi. Kwa hiyo Waislamu wale wasiojua wanaona kwamba ni sawa tu, ni sawa tu, Waislamu wote ni sawa tu. Hakuna, sio Waislamu wote ni sawa. Qala wa kana salafu yuhadhiruna min mujalasati ashabi albid'a, Watu wema waliopita walikuwa wakitahadharisha watu kukaa na watu wa uzushi. Wanasema la tujalis sahiba bid'a fa innahu yumridhu qalbaka, usikae na mtu wa bid'a, jitu la bid'a usikae nalo. Fa innahu yumridhu qalbaka, kwani atatia maradhi katika moyo wako. Sio maradhi ya moyo, kubadilisha moyo wako, kuufanya moyo wako sasa unafuata bid'a, hufuati sunna. Anabadilisha, anakutia maradhi katika moyo, inakuwa anabadilisha itikadi yako, anaondosha sunna katika moyo wako, anatia ile bid'a yake. Qala li anna albid'ata min akhtari alashya'i ala dinillah, sababu uzushi ni katika mambo ya hatari sana kwa hii dini ya Allah. Walianna almubtadi'ina la yuqbalu minhum sarfun wala adl, kwa sababu hao wazushi haitakubaliwa kwao toba wala kujikomboa wala kutoa fidia na kujikomboa. Haulai la yatubu Allahu alaihim, hawa Allah hatawasamehe, kama fil hadithi thabit anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika hadithi iliyothubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'a hatta yada'a bid'atahu, Allah amezuia toba kwa kila mtu wa bid'a mpaka awache bid'a zake. Inna Allaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'a, Allah amezuia tauba kwa kila mtu wa bid'a hatta yada'a bid'atahu, mpaka awache bid'a zake. Hatubii, Allah amezuia ile toba mpaka awache bid'a zake, hapo ndio atatubia na itakubaliwa toba yake. Kwa nini? Qala almubtadi'u ya'taqidu annahu ala as-sawabi wa ala al-haqq, mzushi yeye anaitakidi kwamba yuko katika sawa, yuko sawa na yuko juu ya haki. Wa ya'taqidu annahu yakhdumu dina Allahi tabaraka wa taala wa huwa yuharibuhu, anaitakidi kwamba yeye anahudumikia dini ya Allah tabaraka wa taala na kumbe anaipiga vita. Lianna albid'a istidrakun ala shari, ule uzushi ni kuikosoa sheria ya Allah. Lianna albid'ata istidrakun ala shar'i, ni kuikosoa sheria, ni kuona kwamba kumbe mtume kuna mambo hajayafanya, basi sisi tufanyeni haya, tuzidisheni katika ibada, tufanyeni mambo haya ya burda, tufanyeni ithna asharia, sijui ihda asharia, uzushi tufanyeni zefe. Mtume hakubainisha, tuongezeeni mambo haya. Hiyo ndio istidrakun ala shar'i. Fakaanna almubtadi'a yaqulu bilisani halihi inna ad-dina naqisun wa ana ukammiluhu, kama kwamba huyu mzushi anasema kwa ulimi wa hali yake kwamba hii dini ni naqis, ni pungufu, mimi naikamilisha kwa huu uzushi. Falbid'atu min aswa'i ma yakun, uzushi ni katika mambo mabaya yanayokuwapo. Nasalullaha an yuafiana jamia, tunamwomba Allah atuondoshee na atukinge sote na mambo haya ya uzushi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.